Itendeke. Gloria Milimu, KTN.
Shukran sana Gloria kwa taarifa hiyo ya kuelimisha. Huku Kenya ikijiandaa kuadhimisha maandamano ya Saba Saba mwaka huu, maandamano yanayoashiria kumbukumbu ya mwanzo wa mfumo wa demokrasia wa vyama vingi nchini, joto linazidi kupanda katika maeneo tofauti ya nchi, huku baadhi ya Wakenya wakiapa kujitokeza na kushiriki. Wengine wameonya kuwa kulingana na msururu wa sasa wa mauaji ya waandamanaji, huu sio wakati mwafaka wa kushiriki maandamano. Clement Masombo anaarifu.
Miaka 35 tangu maandamano ya historia nchini ya Saba Saba yaliyofanyika mwaka 1990, taifa la Kenya linanusia hali kama hiyo. Ila tofauti iliyoko kati ya maandamano ya sasa na ya mwaka huo ni kuwa msukumo wa sasa sio wa mfumo wa vyama vingi vya kidemokrasia, bali masuala yanayoambatana na ukosefu wa ajira kwa vijana, kupigania haki, uhuru wa kujieleza na mambo mengine. Huku maandalizi ya maandamano hayo ya siku ya Jumatatu yakiendelea, ghadhabu za Wakenya zinaonekana kupanda kila uchao. Wengi sasa wameapa kujitokeza na kushiriki maandamano hayo.
Kama kutakuwa na maandamano, mimi nitaandamana juu nimeona watoto wamekufa sana. So mimi naandamana juu ya ile judicial extra killing imekuwa juu sana. Tunaona mtu anapigwa risasi bure. So tunasema maandamano, mimi nasema kwangu maandamano itasaidia kuacha kama hiyo mambo ya extra judicial killing itaisha.
As the youth of this country, we relate with Saba Saba Day because it's a day of ni pro-democracy, eh? Pro-democracy nini movement. So we are here to continue with this fight. Hao walikuwa wanapigania katiba mpya, si tumepata katiba mpya yenye haitekelezwi.
Upande wangu singelipenda ikue, lakini kwa sababu vijana hawako nje, itabidi wajitokeze, na wakijitokeza nitawasupport wao wakuwe kwa barabara, lakini wakuwe na maandamano ya amani.
Ni lazima tuandamane ndio afanye kitu. Maandamano ile ilikuwa akanali finance bill. Sasa tumejua dawa yake ni maandamano. Kwa hivyo sisi tunaunga maandamano. Iwapo hata regeza kamba, rais, si tuko na wewe, unyo kwa unyo, hatutarudi nyuma.
Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanatoa ilani dhidi ya maandamano wakisema taifa la Kenya limegeuka na kuwa mahali hatari kwa waandamanaji.
Wacha watoto wakae nyumbani. Sasa hii nchi ya Kenya tunaona kama wanataka kuua watoto wetu wote. Nikiona vile wanaua watoto wa kutoka miaka 21.
Lakini serikali iwe inaangalia hawa hii Gen Z wanataka nini, kwa sababu tunashinda wewe.
Haya yanajiri huku muungano wa National Alternative Alliance ukitoa taarifa na kueleza jinsi ulivyojiandaa kwa maandamano ya Saba Saba mwaka huu. Wameonya kuwa iwapo uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza hautasikiza na kuangazia mambo yanayoibuliwa na Wakenya, basi huenda maandamano yakaendelea kila juma.
Equally, it's important to mention this, that it's important for the president, we are asking him to depoliticize security agencies and to stop weaponizing the criminal justice system against dissent. In addition, the leaders of majority in both the Senate and the National Assembly should be directed at least to move a motion so that Parliament establishes a special committee to examine the Gen Z protests, because until now that has not been done.
Clement Masombo, KTN.
Mtazamaji, maswali yanaibuka iwapo kutakuwa na uchaguzi mkuu.